Huyu bwana Maxi Nzengeli aliongeza mkataba pale Yanga, si ndio eh? Kwa hivyo zile taarifa za kusema kwamba
Mpaka 2027 hiyo.
kwa hivyo zile Kachero vipi?
Hebu soma chaandika Ally Kamwe hapo.
Ally Kamwe anasema wachezaji ambao huwezi kuwapata kwa kupiga magoti.
Kwa kupiga magoti.
Haujaelewa?
Kuna watu walienda kupiga magoti.
Kachero labda kuna mtu kapiga magoti.
Kachero alienda kupiga magoti.
Hawa si watani wa jadi hawa.
Hao ni watani, alafu ni washikaji.
Hawa ni watani wa jadi kati ya Simba na Yanga.
Ndio. Na Yanga ndio.
Ahmed Ally na Ally Kamwe. Sasa Simba wamempata Jonathan Sowah kutoka Singida kwa makubaliano ya viongozi.
Aha.
Mlezi wa Singida, waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu na rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji.
Okay.
Na wao wamesisitiza kukuwa na ada ya uhamisho.
Hakukuwa na ada.
Kwa mchezaji ameenda bure.
Okay. Ah.
Lakini Simba walivyompata wamefanya naye mazungumzo, watamlipa mshahara na signing on fee. Kwa hiyo ile ada ya uhamisho labda tumetoa kiasi fulani haikuwepo.
Okay.
Sasa yale urafiki wao wa siku nyingi umemfanya Mo ampate Sowah. Sasa ndo Ally Kamwe kapiga dongo hapo kwamba wameongeza mkataba Maxi, miongoni mwa wachezaji ambao huwezi kuwapata kwa kupiga
Ah.
Kwa kupiga
magoti.
Piga. Na ukienda kwenye ukurasa wa Ally
Umeelewa? Ni kama Simba wamemuomba, tunamuomba mtupe Sowah, yaani ndio tafsiri ya hiyo kijembe chake. Ndio maana nimecheka sana.
Basi vizuri, tunashukuru. Sasa lakini taarifa hizi za kwamba Maxi Nzengeli ameongeza mkataba, nyinyi wachambuzi wakati mwingine huwa mnatupa changamoto sisi wafuatiliaji wenu.
Nini tena?
Kuna nyakati huwa inaelezwa wachezaji wa kutoka Kongo kule wanaokuja wengi wanaokuja Tanzania hapa huwa wanakuja kwa mkopo. Sasa huu mkataba ni wa huo mkopo ama ni vipi? Au hizi taarifa wewe hujawahi kuzisikia mchambuzi wewe?
Hapana, tulizungumza hapa. Maxi mwanzoni ujio wake Simba Yanga ulikuwa mkopo.
Okay.
Ila baada ya kufanya hivyo kule Maniema Union wakamwongeza contract ya miaka miwili mpaka 2027.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kumaliza ule mkopo wake, Yanga ilibidi waende Maniema Union kununua mkataba wa Maxi, afu ndo wabaki naye huko amuongeze.
Okay.
Kwa hiyo hicho kitendo kilishafanyika.
Okay.
Tulizungumza hapa Viwanjani.
Na sasa hivi kwa maana yake ni kwamba sio mchezaji.
Ilifanyika muda kipindi ambacho Yanga ilikuwa inaenda kucheza na Dodoma sijui Zanzibar, walikuwa washa finalize.
Na
Kama ilivyofanywa kwa Pacome kipindi kile harusi ya Aziz Ki. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri muda saini upi wa kusema ameongeza.
Basi ni vizuri.
Kwa hiyo sasa hizi wamenunua kule mkataba. Kwa hiyo kwenye makabrasha yeye sio mchezaji wa Maniema Union tena kwa muda uliopo. Uhamisho wake ni wa kudumu sasa kwa Yanga.
Okay. Kwa hiyo maana yake kama anakuuzwa maana yake Young Africans ndio watahusika katika kumuuza.
Ndo watahusika kuanzia hapa.
Ni vizuri watazamaji wa Viwanjani wakawa wanakumbushwa kulifahamu hilo. Maana kumekuwa kuna mengi nyakati za usajili. Ama sio bwana?
Kabisa.
Haya, sawa. Yes, hayo ni ya Maxi Nzengeli na utani wa Ally Kamwe. Twende katika posti nyingine na kwenye tuone kuna habari gani ni zilizobamba mitandaoni hapa Viwanjani. Twende kwenye posti nyingine. Sasa Azam FC na wenyewe jana wachezaji walianza kuwasili pale viwanja vya Chamazi ama viunga vya Chamazi kule kwa ajili ya kambi ya msimu mpya wa 2025-26. Lakini cha kuvutia zaidi sasa hivi wachezaji wamekuwa wakiingia kwa mitoko tofauti tofauti kidogo. Kuonesha ya kwamba kweli wewe ni mchezaji unajibrandi na nini, namna unavyowasili, sio umefika zako umebeba kibegi umetoka huko umeshuka yes, lakini namna, kwa hivyo tuone kidogo tu namna wachezaji walivyowasili pale viunga vya Chamazi.
Yaya zaidi.
Yaya zaidi. Yes. Yes.
Subiri Foba.
Aha.
Foba.
Goalkeeper.
Nathaniel Chilambo. Joka bola wewe. Yaba Diaby.
Chilambo.
Malima yuko na Zidane Sereri. Fuentes Mendoza yuko na
Mendoza.
Mendoza.
Eva Metsa.
Aha.
Tasingwa
Adolf huyo.
huyu Shekina Diakite.
Diakite.
Diakite. Yaya zaidi ndo wa mwisho.
Aha. Ya zaidi sasa ndo anafunga. Ukipita katika ukurasa wa Azam FC utaweza kuona kwa undani zaidi kuhusiana na hayo. Yes.